Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, tukiwa hapa ndani ya studio leo tukiwa na wachanganuzi tukizungumzia tu mengi kuhusiana na mswada huu wa fedha wa mwaka 2024.
Ya vijana katika kaunti yamezidi kuungana kupitia sanaa ya uigizaji ili mradi kuhamasisha jamii kuhusu mimba za mapema, unyanyasaji wa kijinsia na maambukizi ya HIV.
Ya Kwale huku watu
Wakizungumza.
Asante sana mpenzi mtazamaji, hapa naona niko eneo la Tanduri hapa Diani, na kunao vijana wengine labda pengine nawaona hapa, na ningetamani kuzungumza nao niwajue ni kwa nini wako hapa, na naona wamesimama na mabagi yao, sijui wanafanya kazi gani, na watatuelezea tu kwa ufupi. Labda nikutane na mmoja anielezee. Mwanadada, labda pengine unaweza kuja hapa ukaniambia jina lako na unatoka wapi na umefika hapa kufanya nini. Karibu sana. Unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Saida.
Saida. Saida, unatoka wapi Saida? Na
Natokea Likoni.
unatoka Likoni. Na mbona Saida uko hapa Ukunda, eneo la Tanduri? Naona hapa ni baa. Wewe unalewa ama wewe ni uko vipi vipi hapa?
Hapana, mi silewi. Tumekuja hapa kwa madhumuni fulani, yani tuko hapa kwa sababu ya kuigiza.
Oh, wewe ni mwigizaji.
Ah,
Saida, labda pengine nikuulize, unasema unaigiza, labda unaigiza nini? Elezea tu wenye ambao watakutazama, kama pengine unaigiza na mko na YouTube channel yenu, pia unaweza elezea watu wajue ni wapi wakitaka Saida watakupata.
tuko na YouTube channel. Sasa tukiigiza ndio hivyo kama tuna.
Na Saida, umesema mko na YouTube channel, labda pengine YouTube channel yenu inaitwaje? Na mimi pia nikitaka kutafuta niwe nitawapata.
Mimi hapa najua. Mimi hapa najua.
Labda pengine ni kuna katoto hapa na sijui kanavuta bangi, kanaonyesha kanafundisha kuvuta bangi ama ni nini, labda pengine katuelezee YouTube channel yao na jina yake pia watu wajue. Unaitwa nani labda?
Naitwa Samson ama ukipenda niite Jimmy.
Jimmy. Samson, kwa nini uko hapa baa wewe na uko mtoto mdogo hivi?
Mimi hapa tumekuja kushoot movies, hapa ni wanachama wa Nyota Arts na YouTube na channel yetu ya YouTube na unaweza andika tu Nyota Arts.
Vizuri sana mtoto, na kuona wewe ni mtoto mdogo sana. Ulianza lini kuigiza?
Nianza kitambo sana.
Kama lini hivi? Unasoma wewe?
Eh,
Unasoma wapi?
Mwakigwena.
Huyu ni mwanafunzi kutoka Mwakigwena hapa Ukunda. Uko grade gani labda pengine?
Niko darasa la tatu.
Darasa la tatu. Na ni mwigizaji, mkumbuke ni mwigizaji mzuri sana. Mkitaka mwigizaji mtoto, nendeni kwa Nyota Arts, mtapata video zao hapo. Na labda pengine kuna kupita hapo, labda niende kwa vijana wengine na wasichana wengine pale na waona, watuambie nao kama hapa baa wanafanya nini.
Tuko hapa ni
Ninakutana na mwanadada mwingine hapa, labda pengine atatuambia majina yake na kwa nini yuko hapa Tanduri baa. Na ye ni mrembo, msimuone hivyo ni mrembo, lakini nashangaa yuko hapa baa. Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Efi ama Aflin, na mimi ni mwananyota, lakini siku ya leo tuko hapa kushoot movie yetu ya Nyota Arts. Movie inaitwa Cheche. So it's coming soon on your screen, so be ready for us.
Samahani, Eflin, wewe ni mkazi wa hapa Ukunda?
Yeah, mimi nakaa hapa Ukunda lakini natoka Kisumu sasa.
Oh, ndio maana, lakini urembo wako huo haufanani na mtu kutoka Kisumu. Wewe ni rangi yako ama ulifanya kuongeza rangi?
Hapana, si kuongeza.
Ni rangi yako hiyo.
Eh.
Asante sana Efi, naona kuna bouncer mwingine hapa, labda nimuite atuambie majina yake na yeye yuko kwa sindi gani. Na naona mwanadada mwingine hapa, labda pengine atuambie majina yake na yeye ni nani kwa hii kikundi yao. Unaitwa nani mwanadada?
Asante. Kwa majina naitwa Christine. Kwa hii kipindi nimeact kama dokta. Mimi ndio Dr. Tina.
Oh, we ni Dr. Tina.
Ndio.
Na kikundi yenyu inaitwaje? Labda pengine uko na hawa wenzako ama wewe una kikundi yenyu?
Kikundi yetu inaitwa Nyota Arts. Tuko na wenzangu hapa ndio tumekuja kushoot hapa ni Tanduri.
Tanduri. Hapa mpenzi mtazamaji, hapa ni Tanduri, sehemu ya Ukunda. Wamekuja baa lakini si kulewa, wamekuja kushuti movie zao. Kwa hivyo mkitaka movie zao nenda hapo kwa YouTube channel Nyota, andika Nyota Arts, utapata video zao hapo, na msubscribe, mshare na mlike, mcomment.
Kwamba hivi sasa kuna makundi ya kutetea haki za kibinadamu yanayoongozwa pamoja na Amnesty International, chama cha wanasheria KUJ pamoja na ICJ miongoni mwa mashirika mengine hivi sasa yanazungumza na wanahabari kuhusiana na kukamatwa kwa watu na vile vile kujeruhiwa kwa waandamanaji na kuuawa kwa waandamanaji wiki iliyopita. Hebu tusikize kidogo mkutano huo unaendelea katika Ufungamano House.
The convener of the Police Reforms Working Group, a network of 23 human rights-based organizations in Kenya.
Good morning. My name is Dr. Wala Amakove.
Mtazamaji, kwa taarifa ambayo kidogo tunakupa tahadhari kwamba huenda ikawa ina picha za kuogofya, ni kwamba kwa kila anayependa usalama nyumbani kwake huwa uajiri bawabu watakuweka mbwa kwenye lango lake.
Lakini kwa jamaa mmoja huko Diani, usalama wake unategemea nyoka aina mbalimbali na mamba katika boma lake.
Kadhalika walinzi hawa hatari mbali na kutunza boma pia humletea riziki.